Bila shaka vita ya BabaLevo na H Baba haiwezi kuisha leo wala kesho. Tunaelewa ni kwa muda mrefu sana wamekuwa wakishambuliana mitandaoni, kila mmoja akivutia upande wake na vitu kama hivyo. Sasa tunafahamu kwamba juzi kati kulikuwa na mchezo kati ya Simba na Kaizer Chiefs kutokea kule SA, na mashabiki wengi sana walifika uwanjani kuishangilia Simba, na miongoni mwa watu ambao walikwenda kuangalia ule mchezo ni Harmonize na timu yake na watu wengine, au sio? Sasa kuna video ambayo imekuwa inaenea sana mtandaoni. By the way, hii ni video ambayo imepostiwa na East Africa TV, lakini pia kwenye YouTube yao pia ipo, ikimuonyesha H Baba akiwa ameenda kwa Harmonize kama vile kuna kitu anamnongoneza sikioni, unaona. Baadaye Harmonize kama vile akamtolea nje, ikabidi H Baba aende kwa Jembe, akaenda kuongea naye polepole. Nikaona Jembe akatoa pesa 10,000 akamkabidhi H Baba. Kwa hiyo hii video ukiitazama inaonyesha kwamba H Baba alienda kwa Harmonize kuongea naye akiomba hiyo fedha 10,000, lakini Harmonize kama vile akamkataa, akaamua kwenda kwa Jembe kuongea naye. Tukaona Jembe anaingia mfukoni na kumkabidhi hiyo fedha. Kwa hiyo ukipitia hata maoni ya watu kwa kile ambacho amekiona kina tafsiri kwamba alikwenda kuomba hela kwa Harmonize, akatolewa nje, akaenda kwa Jembe akapewa hiyo 10,000. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa H Baba ameposti promo ya ngoma ya Country Boy ambayo inaitwa Bado, unaona akaiposti tu pale kuipa promo na vitu kama hivyo. Sasa BabaLevo akaja katika hii post ya H Baba alafu akaandika, mzee, imenihuzunisha sana, kumbe hawakudhamini hao vibonge. Alafu akacheka, mchizi kakufukuza mbele yake kama mbwa. Akamaliza kuweka emoji za kulia. Unaona ambacho amekiandika BabaLevo hapa, amekumbushia kile ambacho kimetokea Taifa, na anasema kwamba mzee, imenihuzunisha sana, kumbe hawakudhamini. Nafikiri hapa kamaanisha hawakuthamini, unaona, kumbe hawakuthamini hao vibonge. Akaweka emoji za kucheka na kusema mchizi kakufukuza mbele yake kama mbwa, alafu akalia. Kwa hiyo hii ni comment ya BabaLevo kwenda kwa H Baba kwa kile ambacho nimekwambia kimeenea sana mtandaoni, ikimuonyesha H Baba akiwa anaongea na Harmonize, baadaye akaenda kwa Wajembe na kupewa hiyo 10,000. Kwa hiyo BabaLevo akaona aje kumlipua H Baba kwenye peji yake. Ni comment ambayo imekuwa na reply nyingi sana za mashabiki mbalimbali wakija kuandika kwa kile ambacho amekiandika BabaLevo kwenye hii post ya H Baba. Sasa H Baba tunaelewa ni mtu ambaye hawezi kukaa kimya, lazima ajibu mashambulizi ambayo pengine atakuwa anazungumzwa na watu mtandaoni. Nimeona ameposti video ambayo amemchana BabaLevo, lakini pia kuna mengi ameyazungumza hapa. Nitakuachia usikilize ambacho H Baba anakijibu au anazungumza akimchana BabaLevo, alafu utaachia maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea. Mashambulizi haya kati ya H Baba na BabaLevo amekuwa ni ya muda sasa, yanaendelea huko mitandaoni. Achia maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Mama Levo, mambo vipi? Mimi ndio H Baba sasa nimekuja. Hebu niangalie kwanza nilivyo kiafya na nini na nini. Hebu niangalie. Tuko sawa? Basi mimi nisharidhika na maisha yangu na kile ninachokipata nimeridhika. Nataka niambie kitu kimoja. Mimi sijawahi kuambia mimi na pesa, nishaambia mimi sina hela, alafu mimi ni mhangaikaji, mpambanaji, sina hela. Mimi ni maskini jeuri. Sasa tunakuja kwenye pointi yenu. Nyinyi mnasema mna pesa nyingi, michango ya nini kwenye harusi? Mnachangisha harusi kupitia redio. Mnawasumbua wasanii, wasanii wanatupigia mpaka simu wanalalamika. Mnawasumbua, mnawaomba hela kupitia kipindi chenu. Mnaomba pesa kwa lazima, kwa nguvu wachangie michango ya harusi. Si mlisema bosi wenu ana hela? Si mmesema na bilioni 12, kwa nini asitoe milioni 100 tu harusi ya watu ikaisha? Acheni kujimwambafai kwa mashabiki kwamba mna hela. Hamna hela. Mnajihangaisha. Mechi ya Simba mmeshindwa kwenda tu, hamna kiingilio. Na mimi balozi wa Simba, balozi wa Simba. Balozi unashindwa kwenda kwa mechi ya Simba, mechi kubwa kama ile. Huna. Mama Levo, mambo vipi? Mimi ndio H Baba sasa nimekuja. Hebu niangalie kwanza nilivyo kiafya na nini na nini. Hebu niangalie. Tuko sawa?
Basi mimi nisharidhika na maisha yangu na kile ninachokipata nimeridhika. Nataka niambie kitu kimoja. Mimi sijawahi kuambia mimi na pesa, nishaambia mimi sina hela, alafu mimi ni mhangaikaji, mpambanaji, sina hela. Mimi ni maskini jeuri. Sasa tunakuja kwenye pointi yenu. Nyinyi mnasema mna pesa nyingi, michango ya nini kwenye harusi? Mnachangisha harusi kupitia redio. Mnawasumbua wasanii, wasanii wanatupigia mpaka simu wanalalamika. Mnawasumbua, mnawaomba hela kupitia kipindi chenu. Mnaomba pesa kwa lazima, kwa nguvu wachangie michango ya harusi. Si mlisema bosi wenu ana hela? Si mmesema na bilioni 12, kwa nini asitoe milioni 100 tu harusi ya watu ikaisha? Acheni kujimwambafai kwa mashabiki kwamba mna hela. Hamna hela. Mnajihangaisha. Mechi ya Simba mmeshindwa kwenda tu, hamna kiingilio. Na mimi balozi wa Simba, balozi wa Simba. Balozi unashindwa kwenda kwa mechi ya Simba, mechi kubwa kama ile. Huna.